Ukaguzi wa hesabu za kaunti ya Siaya unaendelea. Gavana wa Siaya James Orengo amesema kufuatia ukaguzi huo, maafisa wa hesabu za ukaguzi kaunti hiyo wamepokea vitisho kutoka kwa watu wasiojulikana, akitaka wapewe ulinzi wa kutosha.
County Commissioner, before we conclude today's session, I just wanted to ask you, and you have been very supportive together with your team, to continue guiding our documents because they are required in this process, so that these records, they are accountable documents, and as a matter of record, they should be safeguarded and protected. I'm not insinuating anything, but because we want this work to be done as quickly as possible, I'm sure we'll get your cooperation on this.
Orengo amesema ubadhirifu wa kaunti lazima uchunguzwe ili mali ya umma ilindwe kutokana na wizi.
There are some people who are already calling members of the task force and threatening. And I'm telling you, it's true that they have been doing that. I'm asking you to provide us with protection and security for members of the task force.
Baadhi ya maafisa wakuu katika serikali ya kaunti hiyo akiwemo Joseph Ogutu ameelekezwa kwenye mapumziko ya lazima ili kutoa nafasi ya kuchunguza ubadhirifu huo.
Nobody is above the law. Nobody, nobody, nobody.
Inakisiwa shilingi milioni 400 ziliporwa kutoka akaunti za kaunti.